Nelly,
Tony, kama hapa kando.
njooni huku tafadhali. Ingia hapo. Mandela, elekeza mgeni huku. Nelly, Nelly sikuoni. Mwalimu Nelly, Mwalimu Nelly. Mwalimu Nelly.
Mandela, Mandela. Endako nipendule nini spika ya pale. Penduka iangalie huko.
Sawa.
Eh, pendua.
Washiriki tafadhali mfuate nyuma. Washiriki wote. Naenda pale. Washiriki wote tafadhali mtoke mfuate wageni mshuhudie. Mshuhudie wakipanda mti. Asante sana washiriki wetu. Wote, wote washiriki wote.
Inaenda kupandwa wapi? Hapo juu.
Washiriki tafadhali ingieni kwa hiyo. Hai, watoto wetu ingieni huko kwa hiyo laini. Tree planting. Wazee, wazee, ingieni kwa hiyo msafara. Ingieni kwa hiyo msafara. Deacon, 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 Deacon.
Irarue, irarue.
Our guests.
Ah, irarulia hapo kati hapo kwenyewe hapo.
Asante, karibu sana our guests. Usijali kama unataka kutoa koti unaweza toa. Guest atapanda, alafu wengine speakers nitamwagililia maji na pia kiongozi wa kwaya tamwaga tena maji. Saini.
Hebu nipe mic.
Watu wa Mungu hamjambo.
Hatujambo.
Semeni deep roots, strong faith, unshakable hope.
Deep roots, strong faith,
Unshakable.
Mizizi ya mti huu ukiteremka chini itupe nguvu, watumishi wa Mungu mliokuja, kwamba mizizi yetu itazama sana katika neno la Mungu ili tusimame tukimgoja ngoja marejeo yake mara ya pili. Hebu nione makofi mkipiga makofi, si ya siasa, ni ya kimbingu. Praise the Lord.
Amen. Amina. Huu mti utakuwa unatukumbusha makambi ya 2026 wakati tutakuwa tunakula avocado, tunakumbuka Heavenly Ambassadors, tunakumbuka our guest speaker Emmanuel, tunakumbuka our teacher Misoi, our Teacher Vincent,
Maembe. Yes.
Yes.
our teacher Andrew, Teacher Nelly, Teacher Jeff, Brother James, and Heavenly Ambassadors.
Yes. Yes.
Mungu aweze kuwabariki sana.
Kina Brother Misoi, njoo mwagilie mti maji ili kwamba unapokuwa tukumbuke haya matunda pamoja.
Yes. Amina.
5 years from now tutawasupplyia matunda kutoka kwa hii miti.
Alafu wakishamwagilia hivyo, our guest choir mtawachilia moja, mtaachilia wimbo moja hapa hapa.
Amina. Zima zima hiyo nini.
Amina.
Chota tu maji mingi, chota maji mingi.
History is made of this. And memories are made of this.
Mm.
Rooted in Christ.
Amen.
Amen. Grounded. Amen.
Amina.
Umeweka Brian, umeweka maji? Hii. Unaweza kosa kuzaa matunda.
Eh, live.
Iko, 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 sijali, iko. Amen. Amen. So our guest choir, wachilia moja. Wachilia moja.
Ikawa alipokaribia Bethania kwenye mlima wa Mizeituni, akawatuma wawili kati yao, nendeni mkamlete mwana-punda, juu yake nikaingia Yerusalemu. Wakatandaza mavazi yao njiani, wakambeba kumpandisha juu ya punda. Mwana wa Adamu ameingia Yerusalemu kama mtukufu wa nchi. Huyu nani aingia mjini kama mfalme? Ikawastajabisha Mafarisayo. Ikawa alipokaribia Bethania kwenye mlima wa Mizeituni, akawatuma wawili kati yao, nendeni mkamlete mwana-punda, juu yake nikaingia Yerusalemu. Wakatandaza mavazi yao njiani, wakambeba kumpandisha juu ya punda. Mwana wa Adamu ameingia Yerusalemu kama mtukufu wa nchi. Huyu nani aingia mjini kama mfalme? Ikawastajabisha Mafarisayo, wakasema, huyu ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Baba, mwenye amani nyingi mbinguni na duniani. Nchi nzima ifurahie. Kelele zikasikika nchi nzima, mtukufu ameingia mjini. Ikawa shangwe kubwa, nderemo hewani, mfalme amefika. Wakaghadhabika sana Mafarisayo, walimu wakanye wanafunzi wako, kama hawa hawatapiga kelele, mawe haya yatapiga kelele. Kelele zikasikika nchi nzima, mtukufu ameingia mjini. Ikawa shangwe kubwa, nderemo hewani, mfalme amefika. Wakaghadhabika sana Mafarisayo, walimu wakanye wanafunzi wako, kama hawa hawatapiga kelele, mawe haya yatapiga kelele.
Amen.
Yes, you can give a word of prayer here na hapo.
Amen.
Tukiko tuweze kuamini tunapoomba. We are praying. Children, when I want to pray,
When I want to pray,
I say,
Jesus loves me.
Baba na Mungu uishiye patakatifu mbinguni, tukisimama nje waziwazi bila kuogopa, tuna imani kwamba uko pamoja nasi. Wewe ndiwe Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, mwenye kuanzisha na kutimiza mambo yote. Tunapoadhimisha kipindi hiki, tunapopanda mti huu, ni kwa sababu ya kujifunza kwako, kwamba napokita mizizi kwako na kwa neno lako tutaweza kuishi tunapoishi na matumaini kwamba unaporejea tuwe na nafasi ya kulaki mawinguni. Kila mmoja anayehusika popote katika uimbaji, katika kuzungumza, katika upishi, nataka tujikabidhi kwako kwamba Mungu wote tunahudumu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tubariki sasa na hata milele, unapotuandaa sote kwa ajili ya ufalme wako, maana ni kwa Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
God bless you.